Yo, habari ni aje? Karibu tena kwenye podcast. Tuangalie kitu kingine leo. Najua ulikuwa umewahi kukutana na hii kitu, na probably na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na shauku sana ya kufahamu huyu jamaa ni nani. Jamaa ambaye Zari Zarina the boss lady alikuwa anamposti nusu nusu, anaposti maua, anaposti surprise na mambo mengi, akituambia kwamba huyu ndio mbadala wa brother wetu, brother Chibu King Bae. Watu walisumbuka naye sana, wadaku wakaenda huku na kule, wakachimba, tafuta taarifa. La haula bana, siku imefika watu wakamjua. Zari aliteleza kidogo tu, watu wakatembea na chaki, huyu hapa. Basi bana, jamaa akafahamika, akawa open, ikawa sio siri tena kwamba huyu kumbe ndiye, na mambo mengine yakaendelea. Asa leo limetokea la kutokea. Media personality mmoja South Africa ambaye pia yuko kwenye MTV reality show anaweka post kwenye mitandao ya kijamii ambayo yuko na King Bae katika mapozi fulani tata hivi, na ujumbe ni ujumbe fulani very romantic, akiudedicate kwa King Bae, akamwambia asante kwa kuwa pembeni yangu mara zote cupcake. Siwezi nikaeleza namna gani ilivyo furaha kuwa na mwanaume ambaye ana kila kitu. Unaona bana, ujumbe kwa Kiingereza ila tafsiri rahisi ya Kiswahili iko hivyo, ikiwa na maana kwamba King Bae na the media personality wa South Africa wako kwenye mahusiano, wote ni wanaume. Ina maana kwamba King Bae wa Zari anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Sasa tusimame wapi? Dada yetu alikuwa anachezea sinema tu, na yule ni mshikaji wake wa karibu, hawako kwenye mahusiano. Hakuwa anajua au naye aliingia mkenge, kwa sababu jamaa ana muonekano ambao kwa Zari ni muonekano kidogo kweli angeshawishika labda, kwa sababu tumekuwa tukiona Zari anapenda kuwa na vijana wadogo. Ni kijana mdogo, ana nguvu bado, ana muonekano wa kimodomodo ambao ni rahisi kwa mabinti wengi kuingia mkenge. Kwa yote yanawezekana. Zari hakuwa anajua, au Zari alikuwa anatuchezea sisi, au Zari kachezewa yeye. Story iko hivyo. Hebu wewe tuambie, umepokeaje hizo taarifa kwamba King Bae wa Zari anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja? Zimekushtua? Ulikuwa unaamini kwamba huyu ndio yeye, au bado uamini mpaka sasa hivi? Una maoni gani? Tuandikie kwenye comment hapo, alafu twende pamoja. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na ndugu yako kutoka kaskazini, Ghost himself, na in the podcast na sign out. Bye bye.